Sijui kama ninacho ila napenda.
Ndio.
Mimi napenda sana kufundisha.
Oho.
Sana. Sana. Na ninafurahia sana kufundisha.
Kufundisha.
Na ninachofurahi zaidi kwa kweli lazima niseme, mimi nikiwa darasani mtu akisinzia yule ni mgonjwa. Lakini kama we mzima kwa kweli husinzii. Na sija, kwa sababu mimi katika kufundisha kwangu niko makini sana na watu naowafundisha. Wanasema audiences. Huwa napenda sana ku capture audience.
Hadhira yako.
Yeah. Kwa hiyo nafurahi kwamba ninapofundisha naona watu wamechangamka, wanafurahi, wanauliza maswali, wanacheka. Yaani kikiisha kipindi wanasema ah.
Hata mimi hichi kipindi kiisha nitasema tu hapana, hichi kipindi haiwezi kaishia hapa.
Sasa ile imenifanya niseme kumbe labda nina kipaji cha kufundisha. Yeah.
Hicho tu.
Kingine sasa hiki nimeambiwa na mtu, mimi mwenyewe sijui kama ninacho. Mimi wanasema na ni mshauri mzuri, sielewi. Ili nimeambiwa kwa kweli. Ila kutoka kwangu mwenyewe sielewi. Nimeambiwa na watu kwamba ni mshauri mzuri. Yeah, ndio.
Na mimi mwenyewe ngoja niwaachie watazamaji wetu watasema kwa sababu umeshauri mambo mengi sana. Umeongea mambo mengi sana leo, kwa hiyo mimi hata sipasi kuingiza neno zaidi. Tuachie watazamaji. Watatuambia pia sasa, je, ni mshauri mzuri? Umezungumza mengi katika malezi, namna mnavyowapokea wale watoto, changamoto unazokutana nazo. Kwa hiyo ni kweli hata mimi naungana kabla watazamaji hawajasema, ila watasema zaidi kuhusiana na hilo. Hongera kwa hayo. Lipo jingine?
Jingine sasa sijui niliwekeje. Wanasema napenda kuishi na vijana, halafu na ninapenda vijana wakuze vipaji vyao. Sasa hili na lenyewe nimeambiwa, lakini basi nimekuja kusema huenda ni kweli, kwa sababu kama nilivyoambia nimekaa kwenye malezi miaka mingi sana. Mimi ni mojawapo ambao kwa kweli nikimkomalia mtu ajifunze kitu na atatoboa. Kwa hiyo tuna musicians wengi sana, masista wetu, lakini wote wamepitia mikononi mwangu, nasema asante Mungu.
Sasa inawezekanaje wewe unatoa na muziki afu sio na muziki? Kweli nyuki amtoe nyuki akatengeneze asali afu yeye atengeneze asali.
Kipaji kingine imenikumbusha, mimi ni mwimbaji.
Ndio nilichokuwa nataka kushangaa hapa.
Mimi ni mwimbaji, yeah. Napenda sana kuimba, na hivi kwenye jumuiya tunaita wa Benediktini tunapenda kuita chantresses. Mimi ni chantress namba 1.
Hey. I say, hebu basi hebu angalia hata chanti moja huko nipe hapa nisikie inavyoimbwa.
Aha.
Kama sijakosea lugha nzuri ya kimuziki.
Ya kimuziki naweza labda ni kuintonie labda Baba Yetu.
Baba Yetu.
Ndio.
Hebu tuende Tusikie hapa.
Tunavyointoni kule.